Semaji la nini vile?
Nishavuka level la kuwa semaji la nini. Shavuka. Mimi ni mwenyekiti wa hao semaji la nini.
Umevuka huko? Ah, mwenyekiti wa semaji.
Semaji la nini wapo. Alafu kuna mwenyekiti wa hao kina semaji la nini.
Ah, mwenyekiti wa kina semaji la nini ndio wewe Ally Kamwe.
Kwa sababu mimi pale Young Africans na ofisi yangu rasmi ambayo meneja habari na mawasiliano ambao ndio mwenyekiti wa wasemaji.
Ya meneja wa habari.
Kwa kwenye ofisi yangu najadili pia kuhusu mipango ya wasemaji wengine barani Afrika. Hawa wasemaji la nini ipo kwa sababu mwenyekiti wangu wa vilabu barani Afrika ananiambia, unaonaje mpira wa Afrika, unaonaje wa maafisa habari wa mpira wa Afrika, mpira wetu unakuwa, kwa hiyo unampa tathmini yangu, nafanya observation.
Na mipango hiyo pia ipo hapo kwenye ofisi yako.
Kwa hiyo kuna level mimi nipo, na ndio maana nimekabidhiwa ofisi rasmi, yani peke yangu. Naweza nikaamua niingize kitanda pale, niingize makochi, frije.
Kwenye ofisi yako pale Jangwani.
Engineer akanipa, hiyo ni ofisi yako mwanangu, yani wewe fanya unachotaka kufanya.
Inabidi nije nitembee hapo ofisini kwako niangalie.
Basi uje mida ambayo
Mida gani? Nakuja muda wa kazi kuanzia hiyo asubuhi mpaka saa ngapi mwisho pale?
pale Yanga hatuna mwisho.
Basi nitakuja muda huo wa kazi.
Nilikuwa nataka nikupangie muda ambao utakuwa upati bugudha ya kupita kwenye milango.
Kwenye watu wengine. Nakuwa napita hapa juu au?
Yani ukiwa mchana watu wako wengi, kwa hiyo uje muda wako special. Ba kuanzia saa 12 jioni hivi kuna utulivu.
Unakuwa peke yako.
Watu wengine wapo lakini kuna utulivu na kwa hamna shida. Kwa hiyo unapata exclusive unaoitaka je nikishai.
Sawa, Ali bwana, nimefurahi tumekutana hapa jijini Mbeya. Mambo yanakwendaje kwanza, hali ya hewa vipi? Naona umevaa kibisho sana.
Sio sana. Nilikuwa sijui kwanza kama Mbeya ni tofauti kabisa na Dar es Salaam. Nilikuwa najua tofauti yao tu ni majina ya mkoa. Lakini hali ya hewa, unajua mimi nimekuja ki Dar es Salaam. Ndio Dar es Salaam, umekuja.
Naona na umependeza sana.
Sasa kameramani anzia chini kwenye kiatu. Umeona eh? Njoo kwenye bukta ya Djigui Diarra. Umeona eh? Alafu unakuja kwenye jezi maalum ya Young Africans Black.
Ah, umependeza.
Kwa hiyo amevaa hivi kimtoko maalum wa Dar es Salaam. Lakini Mbeya ikaniambia wewe bado hujajua. Kwanza huku kunachelewa kupambazuka. Wakati tumepanga jogging saa 12 kamili, giza totoro. Wananipigia na chama. Bana muda jogging ndio huu, nikamwambia nyie tunakimbia na giza.
Naambia sio kweli, mbona mapema?
Wanaambia hiyo ndo Mbeya. Basi nikatoka na kipenzi changu nikakivaa, nikatoka kutoka nje. Astaghfirullah, kama nimefunguliwa freezer hii. Pap, nakutana na baridi kali. Kakumbuka sikubeba traki, sikubeba sweta, nikasema leo kazi ninayo. Ndio kiongozi kabidi nitoke. Lakini nilivyokimbia, ulivyopata jasho, alhamdulillah nimechangamka kweli kweli.
Nilichopenda leo mwanzo mwisho, kwenda kurudi mpaka hapa tunasubiri supu eh?
Mwamwi na yule mwimbishaji wetu umemsikia wewe?
Mwamwi.
Aliyeimbisha masongi yetu yule. Nimwambia kabisa wewe umepata tiki ya blue. Dar es Salaam hamasa dhidi ya Belouizdad, atakuja yule.
Ah, utamuita eh?
Tamsafirisha kutoka hapa Dar es Salaam mpaka kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam.
Hapa Mbeya.
Atalala kwa gharama zangu, atakula kwa gharama zangu na atakuja kuimbisha Dar es Salaam. Mwanaume ana nyimbo hatari yule.
Bila shaka kuna wimbo ambao wameimba ama nyimbo nyingi ambazo wameimba zimekuvutia sana.
Aliimba nyimbo kama mbili. Ya kwanza alikuwa anasema naringa kama mzee mpili si Yanga tuna watu. Unajua hiyo?
Alafu ndio hiyo nimekosana naijua hiyo, ndio hiyo eh?
Na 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 naijua hiyo. Ndio hiyo. Alafu ya pili ndio ile Yanga tuna uwekezaji wenzetu ana moo.
Ah, ndio hiyo.
Kapiga na ile pia. Yanga tuna rais wenzetu ana nyekiti. Kapiga vizuri na jamaa, unaelewa?
Kwa imekunogea hiyo.
Alafu akishapiga familia na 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 naijua hiyo. Na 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 na. Yaani sisi tunamwambia tunaijua kweli.
Kwa kapita moja kwa moja huyo anakuja Dar es Salaam mjini.
Yaani moja kwa moja anakuja, nimwambie masongi yako yote yaandae, tukutane Dar es Salaam. Na anakuja. Na kuna moja alipiga hapa, yani jamaa kutoja ni very creative. Jana mechi imeisha ametupa songi leo.
La mechi ya Mzizima Dabi.
Ikapiga mba Azam hawana adabu, Azam hawana adabu wamemshika chuchu mai wetu, na sisi tunaitikia huko. Azam hawana adabu wamemshika chuchu mai wetu, na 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 na. Sikia naijua hiyo, wewe ukijua.
Bwana we. Ah, ndio hiyo naijua hiyo.
Kwa hiyo akipiga ile ya kwanza kwa mfano Azam hawana adabu wamemshika chuchu mai wetu, sisi tunaitikia. Alafu anapiga na na, anatuuliza na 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 na, na tunaitikia.
Kwa mnaitikia naijua hiyo, kwa mmefurahi kuiona ile sare ya jana.
Tunaijua hiyo. Yaani katupa raha. Ni mtu ambaye ana uzoefu wa kutunga nyimbo kutokana na wakati. Yaani hata tukiwa kusimama hapa, bwana iandikie Mpenja, atatunga nyimbo ya Mpenja.
Tunga.
Kwamba Mpenja mwezi uliopita mpo top 10.
Anaijua hiyo. Sawa, umetuweza. Ali, nimependa mapokezi jijini Mbeya, umeonaje ikiwa ninyi viongozi lakini pia mashabiki? Timu bado haijawasili lakini tumeona kwamba watu wameamka kweli kweli.
Yeah. Watu wameamka na tutoe pongezi kwa wanachama wote wa Mbeya, mashabiki wote ambao wamekuja. Wewe chukua picha ya watu waonekane. Watu wako wengi wamekuja hapa.
Lengo ni kuja kusherehekea sherehe za miaka 89 ya Yanga, na wamedhihirisha kwamba wao wanaipenda klabu yao na wamekuja hapa asubuhi na tumewambia leo hakuna kulala. Yaani tukitoka hapa ni mwendo wa matukio matukio mpaka usiku. Usiku tunakutana pale City Pub. City Pub tunakwenda kufanya mkesha wa kihistoria. Wana Mbeya nimewaambia leo wote waje pale kwa sababu tunakwenda kuifanya Mbeya kufanana kama New York leo. Yani New York inakwenda kufanana pale, tutakuwa na bonge la party, mkesha wa kihistoria, watu watacheza, watafurahia na kila kitu.
Pazito.
Kuhusu ratiba ya timu kuwasili, sasa hivi tunaanza kuja na tumebadilisha kidogo strategic. Tumechange strategic sasa hivi hatutoi pia taarifa ya timu inawasili saa ngapi. Sasa hivi mechi zishakuwa ngumu, ni mechi za kiutu uzima. Yaani sasa hivi Yanga tumekuja na mfumo unaitwa tucheze kiutu uzima, tutemeshane bungo mwisho wa siku. Tucheze kiutu uzima, tutemeshane bungo mwisho wa siku. Kwa hiyo hata ratiba ya timu kuwasili pia siwaambii. Timu mtaiona ikishafika hapa Mbeya.
Lakini leo
Muda ni leo, lakini muda hatuwaambii. Toka jana hatujawaambia, muda hatuwaambii. Na pia nitumie fursa hii kupitia Mpenja TV niwaambie wana Yanga. Unajua baada ya sare ya jana, wana Yanga wote wakawa wanaicheka Simba. Mimi ni wanaicheka Simba, wanaicheka kwamba wamebakia chini.
wanaicheka, pata alama moja fresh tu.
Lakini niwaambie wana Yanga, huyu Kolo ni kama unamcheka mtu asiyejiweza, unapata tu dhambi. Sisi mshindani wetu halisi wa mbio za ubingwa ni Azam Football Club. Kama kuna timu tunatakiwa tuitazame kikubwa, tunatakiwa tuifuatilie kiutu uzima, ni Azam Football Club, wala sio Kolo.
Sasa hivi na sio Simba.
Azam anufaika mno na sisi tunavyoshindana shindana na Simba kutanataniana, anapita katikati yetu anakwenda. Hataki sisi mwisho wa siku watu wazima misuli ivuke, mtoto mdogo akatize juu. Tunataka sasa kuanzia sasa hivi niwaambie wana Yanga, mshindani wetu, na kama kwenye mpira kuna neno adui, basi adui yetu kwenye mbio za ubingwa ni Azam Football Club.
Kwa Simba anabaki kuwa mtani wenu tu au?
Kwa hiyo sasa hivi Simba ni mtani tu na ameshajichokea. Yaani Simba kama unafika Serengeti ni lile Simba zee ambalo yani lenyewe mpaka kula swala akatize. Yaani kama ile mechi ya Tabora, yani swala akatize. Mechi ya Tabora ni kama kipa unajua mtu akivaa singlendi ni kama kipa Tabora alikuwa hana mikono.
Ndio ile wakashinda 4-0.
Afanye hivi. Kwa hiyo zile ndo Simba zee anavyokula. Yaani Simba zee anakula swala ambaye anamsogelea. Umeelewa? Lakini sasa huyu Azam Football Club lazima wanayanga tuelewe kuanzia sasa hivi. Utani na Kolo tuache. Mshindani wetu ni Azam, tumfuatilie kweli kweli, tuchezani. Yaani ikibidi Azam akiwa anacheza tuangalie mechi zao. Tuangalie tujue nani mchezaji hatari pale ili mechi ikie tumkabe.
Ya leo hii. Dube
Yaani tufuatilie.
Mtamkaba Dube ambaye anawaadhibu mara ngapi?
Lazima tuangalie ili tumwambie Bana Baka kule wana Dube ana uwezo huu. Tuangalie mechi za Azam kule wana Kipre ana uwezo huu. Kule kuna Yahya Zayd ana uwezo huu. Tuwafuatilie vizuri, tujifunze ili mzunguko wa pili tusipate shida. Sababu mechi yetu na wao ndio inaweza ikaamua ubingwa.
Mechi na
Mechi ya Yanga na Azam ndio inaweza ikaamua bingwa wa ligi msimu huu. Kwa wana Yanga tuanze kumwangalia Azam kama mshindani wetu halisi wa ubingwa. Kolo ni Simba zee ambalo halijiwezi. Kama atakula pointi msimu huu ni swala anayejileta. Swala kama ule swala wa Tabora. Yaani ajikatize mbele hivi ndio atakula. Lakini hivi hivi hapana. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga tukiwa kwenye sherehe hizi za miaka 89 hapa Mbeya, tujue tunachagua mpinzani wetu ni Azam Football Club. Hiyo nimesema very clear na wajue kabisa Azam sasa hivi Yanga tumeshampunguza Kolo, tumemtazama yeye kama adui yetu kwenye mbio za ubingwa.
leo mna shughuli nyingi kama vile ambavyo umesema kwamba kama ni sikukuu, lakini kesho mna mchezo mgumu dhidi ya Tanzania Prisons.
Kabisa kabisa. Mchezo ni mgumu na kilele tumeambiana wana Yanga, kilele la sherehe hizi ni pointi 3. Hii si furaha na tupate pointi 3. Kwa hiyo lazima kesho wakafanye kazi kubwa wachezaji wetu, wapambane, wavuje jasho tuweze kuchukua pointi 3. Sisi Yanga tunaamini tuna quality nzuri. Prison ana timu nzuri, lakini sisi tuna quality ambayo ikipambana tunachukua ushindi. Na sisi Yanga uzuri wetu, hata mechi ikifika dakika 85 tunajua kuna muda ambaye atacheza na muda kutogea pointi 3. Ukiwa kwenye timu yako huna Mudathir Yahya basi ndio
Sasa hivi amekuwa mwokozi.
ukiwa timu yako hauna Mudathir Yahya basi ndio matokeo ya siku unalaumiana na marefa tu. Utakuwa ni mtu wa kulaumu marefari, lakini ukiwa na muda unajua kuna muda, muda atasoma muda wa kutugia matokeo.
Unaambia nini sasa mashabiki wa Mbeya ambao leo sherehe ni kwao hapa?
Yaani mtoto yuko nyumbani kwao. Sherehe za kitaifa zinafanyika hapa, wajitokeze kwa wingi, twende tusherehekee sherehe zetu na kesho tukaijaze Sokoine, tuishangilie timu yetu. Nzi anafuatafuata jeni bwana.
Asante kwa kunitoa.
Na vitu vingi vya kutoa basi tu.
Stephane Aziz Ki, Djigui Diarra.
Yupo Stephane Aziz Ki yupo na anakuja Mbeya.
Diarra.
Diarra nataka niwasiliane na meneja nijue kama kashawasili. Kama kawasili naye atakuwepo.
Kule nani mshindi wa tatu.
Wasili.
Nikushukuru sana Ally.